Karibu katika channel yetu ya mafunzo ya umeme. Karibuni sana. Leo tunazungumzia taa za design ya Downlight. Usisahau kusubscribe. Hizi ndio taa za Downlight. Downlight ni taa ambayo inakaa ndani ya ceiling board. Ceiling board ama inawezekana ikawa gypsum. Lakini mara nyingi sana watu wengi wanafunga katika gypsum. Gypsum ni nini? Gypsum wengi mnafahamu. Gypsum ni design kama ceiling board, lakini yenyewe inakuwa na unga unga. Ile ni maalum, unga unga ule ni maalum kwa ajili ya kwamba moto unapotaka kutokea, inaani ile haiwezi kushika moto kiurahisi. Ndio maana wengi wanapenda kufunga gypsum kwa sababu inasaidia kukata moto. Ni kama hivi unavyoiona. Taa zetu ni lazima tuwe na kipimo ndipo tuzikate kama unavyoiona. Baada ya kuweka ile taa inakuwa design kama hii. Kwa hiyo Downlight ni taa ambayo ni nzuri, na vile vile inatokana na fundi mwenyewe umetengenezaje mandhari ambayo taa inatakiwa kukaa. Fundi wa mbao amekuwekea design gani labda wewe unataka. Kwa hiyo hizi ndio taa za Downlight. Sasa Downlight ziko aina nyingi sana, lakini kuna kashikashi nyingi sana katika kufunga hizi taa. Umeona kama hapo katikati ya duara tundu hapo kuna mbao. Kwa hiyo katika kufunga hizi Downlight kuna mambo mengi sana ambayo changamoto tunazipitia. Kwa sababu mtu anayefunga blundering ni mbao ambayo inashika ceiling board, hawezi kusema kwamba hapa haweki. Kwa kufungaji wa hizi Downlight ni lazima kuna mambo mengi sana tunapitia. Moja wapo ndo kama hayo, lazima tunakutana na mbao. Kwa hiyo tukikutana na mbao kama hivi, lazima umwambie bosi atafute fundi mbao aje aikate, kwa sababu taa haiwezi kupotea, haiwezi kuenda pembeni. Kama taa iko center ni center, kama taa iko pembeni ni pembeni. Huwezi kuihamisha hata kama kuna mbao. Kwa hiyo ni lazima fundi mbao aje aikate kiutaalamu zaidi, maisha mengine yaendelee kama hapo unavyoona. Fundi hapo katoka kupima, na kishamaliza kupima ndipo unakata na msumeno. Huwezi kuanza tu kukata na msumeno, lazima uwe na kitu chenye ncha kali utoboe kidogo upate tundu ya kupitisha msumeno, ndipo unaweza kukata kwa ajili ya kuweka hiyo downlight yako. Downlight unapoiona ipo kwenye ceiling board unaweza kusema kama imepachikwa na ceiling board, lakini hapana. Ukweli ni kwamba tunakata kama hivi unavyoona tunakata. Baada ya kukatwa kama hivyo ndipo inawekwa downlight, inapachikwa. Tutakuja kuonesha baadaye kwamba inapachikwaje, inawekwaje. Lakini leo tulikuwa tunataka tujifunze jinsi ya kukata na jinsi ya kuipachika downlight. Vipimo vinakuwaje? Vipimo ni kama hivi. Lazima upate center ya unene wa ceiling board yako. Sawa, ukishapata unene wa ceiling board yako ndipo una uwezo sasa kuweka taa yako. Hizi zote ninazoonyesha hapa ni design za kukata. Kama hapo kuna mbao. Kwa hiyo sasa kama kuna mbao ni lazima utumie ujanja kuzunguka ile tundu lako ambao umeliwekea kipimo cha ambao unaamini downlight yako inazama. Ukishapata ile design ya hicho kitundu kinachotaka wewe, inabidi ung'oe sasa. Ukishang'oa hapo ndipo unaacha nafasi kama inavyoonekana, unamtafuta fundi seremala anakuja kukata kiutaalamu zaidi ili asije akafanya kwamba ceiling board ikaweza kuwa haina nguvu ikashuka yenyewe. Kwa hiyo inabidi akate kiutaalamu zaidi. Hii ndio taa yetu aina ya Downlight. Usisahau kusubscribe kwa sababu ukisubscribe au unakibonyeza alama ya kengele, kila video inayotumwa katika mafunzo ya umeme, lazima utakuwa wa kwanza kuipata. Maana hii ndio vita yetu ya mtaani leo. Chingine ningetaka kuwafahamisha zaidi kwamba Downlight zipo paka za rangi tofauti tofauti. Hii ni rangi yake ni nyeupe, lakini zipo za rangi tofauti tofauti. Sasa angalia kipimo. Kipimo ni kama hivi. Kwa mfano hapa labda kuna 50, ina maana inabidi uweke center. Center yake itakuwa ni ngapi? Ni 25. Kila upande unapima, unaweka center. Usikute tu fundi yani labda fundi ceiling board ikatoa waya pembeni ukashtuka, hapana. Fundi katoa tu waya, lakini wewe lazima kipimo chako kikae center. Kwa hiyo matundu yetu sita unayoona yote, hizo ni taa. Hizo waya ni fundi ceiling board ndio alitoa hapo. Kwa hiyo usikutishe. Kwa hiyo unapofika sehemu wewe unapima kama vile inavyohitajika kupima, ndivyo unavyoweka. Karibuni sana, msisahau kusubscribe. Umeona hapo ambayo imetokea hiyo, kwa maana hiyo taa haiwezi kufungwa. Sasa kama taa kama hizi haiwezi kufungwa, ni lazima ikatwe kiutaalamu, kwa sababu ukikata kizembe zembe kizembe, hii ceiling board inashuka. Alafu unajua ceiling board ikishuka lazima hata wewe bosi wako akumind. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ni lazima upate fundi mtaalamu aangalie mbao juu imepitaje na anawezaje kuweka support, afu ndipo akate, kwa sababu bila kuweka support ina maana ile mbao akikata itakuwa imeelemea.
Sasa kishaelemea, unafikiri hata ukifunga hii downlight yako ina maana gani? Inakuwa downlight haina maana. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tunatakiwa kama mafundi tunapokutana na kitu kama changamoto kama hii, usikurupuke kwa sababu eti mimi najua, unachukua msumeno unakata. Hapana, utaharibu signboard ya watu, itashuka alafu utazalilika. Cha msingi ni kwamba ukishakuona pointi zako kama ni 4 ni 5, unamtafuta bosi unamwambia, anamchukua fundi seremala anamweka. Ndivyo anavyoenda. Jinsi ukiweka kama vile ile ya mwanzo, umeona zina muonekano mzuri sana Downlight. Downlight ni kitu kizuri sana. Tukiachana na mwanga wake, lakini zinapendezesha sana signboard. Huo ndo uzuri wa downlighting. Chingine nacho, kuna mambo mengi sana nitakuja kuonyesha kwa sababu kinachofuata ni kitu kibora zaidi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ili kupata mambo mengi, kujifunza mengi. Tupo hapa kufahamishana vitu ambavyo vipo katika masaiti ili tuweze kufahamu na kujifunza na kujua maidia mbalimbali. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vipo na bado vipo vingi sana. Kwa hiyo ukiwa wa kwanza kusubscribe utapata vingi. Karibuni sana, karibuni sana. Kinachofuata safari hii